Kazi. Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
Big Chawa.
Unajua mimi nakwenda kuwa rais wa nchi siku moja. Sasa siwezi kuwa baadaye hizi sauti zenu zitanihukumu.
Ngoja kwanza. Hebu tuanzie kuwa serious kuanzia hapa. For real, tutakuja kuipatia nchi yetu kwa Haji Manara, msemaji wa Simba mbovu kwa kutokea.
Mimi nakwambia hivi, Mungu akinipa uhai na majaliwa, take my word today, I'm going to be a president.
What?
Yes, of the United Republic of Tanzania.
Really?
Oh, nipe Mungu anipe uhai tu.
Like seriously?
Oh. Hey.
You kidding me?
Utakuja kuniambia kuna wewe wakati huo, yani wewe anza kuomba kazi sasa hivi nikupangie DC au dasi kama Tunduma au Tunduru au Tandaimba. Lakini mimi nitakuwa rais wa nchi. Sijui lini lakini nitakuwa.
Haji Manara, breaking news, umekuwa rais wa Tanzania. Harmorapa utampa wizara gani?
Hawa yani deserve, si wakati huo si bado? Au unazungumza kama leo nikiwa rais? Hawa hawamo kwenye system.
Panga baraza la mawaziri, Gigy Money unampa wizara gani?
Ndio nasemaje hawa hawamo. Shehe, kila mtu na kazi yake. Waimbaji watabaki kwenye, wanasiasa watabaki kwenye siasa. Hatuna majaribio. Kwa hiyo serikali yangu nitaunda baraza kutokana na hali itakavyokuwa wakati huo.
Haya. Big Chao utampa wizara gani?
Wizara ya kuku wa kienyeji.
What the what?
Hivi wewe Simba unajua ndo the super brand ya nchi. Yaani subiri nikwambie, sizungumzii brand kwa maana ya vilabu, yani institutions zote za nchi zote.
Tushawapiga sana nyinyi.
Taasisi inayotajwa mara nyingi zaidi kuliko yote kando ya Rais Magufuli ni Simba Sports Club.
Sasa ushaanza kampeni, nishakuona jamaa umeanza kampeni. Na mimi sina uzalendo huo wa kusikiza kampeni.
Yaani nakwambia hivi, Simba ndio taasisi inayotajwa mara nyingi zaidi kuliko taasisi yoyote. Fanya research, nenda kwenye media zote, print media, nenda kwenye electronics media, nenda kwenye mitandao. Yaani Simba, Simba, Simba. Yaani Simba ndio, yani ndio kila.
Ndo noma.
Sasa mimi hapo nakuwa msemaji wake, nawezaje kuwa msemaji wa ovyo?
Alafu ile ndo gari lilopaki pale, msemaji wa Simba.
Range Cruiser.
Sio kwa gari ile.
Shauri lako.
Kwa maisha pia sio kinyonge ya Haji Manara.
Mimi sipendi kuzungumzia maisha yangu binafsi. Maisha yangu ya kawaida, naishi low profile, sitaki kujikweza kusema mimi nina mke mzungu.
Unakaa Mbezi kama Jerry Muro.
Nakaa Mbeya. Hapana. Mimi unajua sio Swahili hatuko hivyo. Yaani kabisa siwezi ku expose maisha yangu, si nafanya hivi nafanya. Wewe niangalie mimi maisha yangu, namna ninavyovaa, namna ninapokula, namna ninavyocheza. Unajua?
Cousin, pia Haji Manara kapendeza na kidonda fulani mkononi, yani cha Kinyamwezi.
Hapo ndio utanihukumu. Sijawahi kukosa kupendeza, sijawahi yani, sijawahi kukosa.
Hujawahi.
Twende kazi.
Haya, kwa wasanii, mchague msanii mmoja ambaye unahisi yuko smart, unasema huyu nikimpa wizara ile ya habari, sijui michezo, sanaa na wasanii, lazima atakuwa yani ametisha.
Wengi wasanii wengi wana uwezo. Unajua kuongoza wizara unasimamia policy tu na yani uwe na uelewa mkubwa.
Mtage mmoja, nataka mmoja ambaye.
Sasa unajua utanigombanisha na watu. Tukimtaja huyu huyu ataona kama hujamtaja.
Sawa.
Huyu akamtaja Kingwendu bure atakuwa mashaka.
Kati niambie Haji Manara, mimi nakuombea, unajua uje kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yani hiyo mbona hahitaji ombi lako?
Hiyo ni 2020.
Inahitaji sio 2020, usinigombanishe na sitting president. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. 2020 sitaki kugombea wala sina nia. Baada ya hapo anything can happen.
Niambie pia ukishakaa pale mjengoni, vitu gani utabadilisha kwenye hii Tanzania katika michezo?
Vingi sana. Unajua leo ungeniuliza mimi nikiwa rais, mimi naamini hakuna kitu kinachopendwa Tanzania kama michezo.
Licha ya kufungwa.
Yaani sisi tunafanya vibaya lakini michezo, hasa mpira wa miguu. Yaani kwa mfano mimi nikiwa rais, katika kitu mtaji wangu wa nje ya siasa zangu na kazi za maendeleo ni mtaji wa kuwekeza kwenye football. Ukiwekeza serious kwenye football na kuhakikishia, yani kila uchaguzi unapita. Kwa sababu hakuna kitu kinachopendwa na wananchi hawa. Wewe unaona Yanga na Simba zikishinda watu wanakimbia maandamano bila kulipwa, bila kuvalishwa fulana. Maana yake ni kwamba kitu kiko kwenye mioyo yao. Angalia Simba tunapokuwa mikoani, ile support tunayopata ya fans. Unaelewa hiyo nguvu? Hiyo nguvu ikifanyika kwenye nchi, timu ya taifa ikaqualify ma World Cup, tukaandaa ma AFCON, tukawa na viwanja bora, tukawa na league superb, na kuhakikishia wewe uchaguzi, kila uchaguzi unapenda. Ndio mtaji wa nje ya shughuli za kazi za sijui. Lakini mimi nikipata fursa ya kuzungumza siku moja ya rais, nitamwachia maneno.
Safi. Safi. Haji, umenithibitishia wewe ni mwanachama hai wa CCM, lakini wananitag pia kwamba una kadi za vyama vya Ukawa.
Mi ni mwana CCM no doubt, lakini mimi naongoza klabu ambayo ina fans wa vyama tofauti tofauti. Ndio maana umeona nakwepa sana kwa sababu siwezi kuwapoteza fans wangu. Unaelewa? Ni mwana CCM lakini siwezi kuwapoteza washabiki wa Simba au nikawakera wale wengine ambao wana vyama tofauti tofauti. Yaani hiyo mimi siwezi. Siwezi. Kwangu mimi thamani yangu sasa hivi ni wana Simba, sababu nafanya kazi Simba. Wao ndio priority.
Safi. Rais wangu Pendo Haji Manara, niambie kuhusu tabia za watu kutafuta kiki. Yaani mpaka nchi nzima tunaingizwa kwenye mkumbo, kwenye upepo fulani, alafu baadaye unasikia breaking news haikuwa kweli. Wewe utaka kifungu gani cha sheria kushughulikia watu wanaotafuta kiki?
Hakuna eneo ambalo mimi nitadili nalo kama mitandao. Yaani mimi sikufichi, mimi katika jambo unajua mimi nimechelewa sana kujiunga na Instagram. Ilinichukua muda kwa nilishawishiwa sana na family na fans wa Simba, kwa sababu yani mtu anaweza kaamua kaamka asubuhi akakutukana tu bila sababu.
Na wewe anakutagi wewe?
Yaani mimi pengine labda katika kiongozi wa mpira nilitukanwa mara nyingi zaidi kuliko wakati mwingine natukanwa mpaka rangi yangu nilivyoumbwa.
Yeah, man.
Lakini sasa nishakuwa mimi unajua mimi ni sugu sana. Kama nilivyokuambia nimetoka kwenye siasa. Yaani mimi kila unavyotukana mimi ndo nazidi kukinogesha. Kwa hiyo eneo la mitandao nitalishughulikia very effectively kusaidia jamii yetu, kusaidia Watanzania. Unajua ushamba. Yaani sisi ujue Watanzania ujue yani tunapenda yani malimbukeni yani. Yaani ndio mimi nasafiri sana. Sijaona nchi mitandao inatumiwa hovyo kuliko nchi ya Tanzania.
Basi basi Haji. Akina Mange akina nani tumekusikia basi basi.
Ngoja nikwambie.
Big Shower niko kundi.
Jamani. Kazi usinitagi.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja huwezi kukosa. Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo. Na kinapendwa na kidalika. Planet Bongo.